Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Maria alisema, moyo wangu wamuadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Mpendwa ndugu yangu, leo tunasikia utenzi wa furaha wa mama yetu Bikira Maria. Bikira Maria anafurahi kwa sababu Mungu amemtendea makuu katika unyonge wake. Katika mfululizo wa novena za kuelekea Noeli, leo tunawekewa thimu inayofurahia huo ujio wa mfalme, ewe mfalme, ambaye ni furaha ya matumaini. Kila mara mfalme anapoingia katika mahali fulani, katika himaya yake, katika kijiji ama katika mji ama katika mtaa fulani, pasi na shaka watu wa mtaa ule wanajawa na furaha ya pekee. Mfalme amemtembelea mama yetu Bikira Maria, na kwa kumtembelea kwake ndipo Bikira Maria naye anajazwa na hii furaha. Lakini furaha hii ni furaha ya matumaini, furaha ya ujio wa mfalme anayekuja kuunganisha watu wote na kutenganisha utengano baina ya mwanadamu na mwanadamu. Hakika ni furaha ya matumaini. Mfalme anayetazama unyonge wa wale walio wanyonge na kuwapigania wale wanyonge wapate kuonja thamani ya maisha yao. Hakika huyu ni mfalme anayeleta furaha ya matumaini. Ni furaha mithili ya furaha hii ya matumaini iliyowapata watu kadha wa kadha katika maandiko matakatifu pale unyonge wao uliponyanyuliwa kwa nguvu ya Mungu waliyemtumainia, hususan Mama Hana, mama yake na Samueli. Naye alipata kuimba utenzi mithili ya huu ambao mama yetu Bikira Maria ameuimba leo, utenzi wa wanyonge wenye chembe chembe na tunu za matumaini. Basi furahi na wewe. Furaha yako ya kuelekea Noeli iwe furaha ya matumaini, ukimtazamia huyo mfalme anayekuja achipushe matumaini yako kadha wa kadha katika maisha yako na utamani Mwenyezi Mungu akutendee. Tunapoelekea katika sherehe za Noeli, hebu tuache unyonge wetu, tuwe wanyenyekevu lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, na tuchipushe mioyo yetu, tumwachie yeye aingie ndani mwetu ili achipushe hiyo nguvu ya matumaini katika maisha yetu, katika nia zetu na katika mipango yetu tunayotarajia kuitenda kwa kipindi kinachokuja katika maisha ya hapa duniani. Furaha hii ibaki ndani mwetu ikiwa na tumaini, iweze kunyanyua hata yale ambayo unafikiri hauwezi kuyafanya kwa sababu ya udhaifu wako, yapate kunyanyuka na kutendeka ukiwa na matumaini makuu na furaha yako ikiongezeka maradufu zaidi ya wakati ule ulipokuwa hauna huyo Bwana ndani mwako. Bwana wetu mfalme kwa hakika anakuja katika sherehe hizi za Noeli. Tumsubiri tukiwa na matumaini, lakini tumsubiri pia tukiwa na furaha kubwa katika kumtukuza, kumsifu na kuenzi nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.